Moja kati ya taarifa kubwa katika siku za hivi karibuni ni kuhusu taarifa ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga, ambayo pia hivi karibuni imeweza kumfungashia vilago aliyekuwa kocha wa timu hiyo wa kuitwa Miguel Gamondi baada ya timu hiyo kutokuwa na matokeo ya kuridhisha kwa takribani mechi mbili, yani mechi ya kwanza dhidi ya Azam, lakini pia mechi ya pili dhidi ya Walamba Asali kutoka pale Tabora, na maanisha Tabora United. Hivyo pia kwa sasa taarifa kubwa ni kuhusu ujio wa Sead Ramovic ambaye kwa sasa ndiye kocha mpya ambaye amebeba jukumu kubwa la kuinoa ama kuifundisha timu hiyo ya Yanga kutoka pale Jangwani, jiji la Dar es Salaam. Na hizi ni moja kati ya falsafa kubwa na tishio zaidi ambazo pia inasemekana ni mbinu hatarishi zaidi kwa kocha huyo Sead Ramovic. Falsafa ya Sead Ramovic kimtindo wa uchezaji, ambako kocha huyo maarufu kama Sead Ramovic, ambako inaelezwa kwamba moja ya mbinu ambayo pia imekuwa ikijadiliwa sana tangu ajiunge na timu ya Yanga ni mbinu ya uchezaji wa timu yake. Kocha huyu ameonyesha wazi ya kuwa anapenda kuchezesha soka la kuvutia ambalo linajikita kwenye umiliki wa mpira haraka na kujibu mashambulizi na kusisitiza nguvu ya kushambulia kutoka kila kona ya uwanja, na pia anapenda timu yake ifanye shambulizi la haraka na kujizatiti katika kuzuia ili kuepuka kuruhusu magoli. Katika mahojiano yake ya kwanza kabisa, Ramovic amesema ya kuwa anathamini sana utendaji wa kila mchezaji na anataka timu yake iwe na umoja wa ushirikiano wa hali ya juu, ambako pia hii ina maana ya kuwa anatarajia kila mchezaji kuwa na jukumu lake katika kila mchezo, akijua nafasi yake na akihusiana vizuri na wachezaji wenzake. Aidha, Ramovic anapenda kubadilisha mikakati kwa kulingana hali ya mchezo na nguvu ya upinzani, jambo linaloonyesha ufanisi wa mazoezi na maandalizi ya kimkakati. Lakini pia kwa hali ya timu ya Yanga na uhitaji wa mabadiliko kwa sasa, pia kama ilivyo kwa vilabu vyovyote vikubwa, Yanga Sport Club ilikuwa ikikabiliwa na changamoto za kimchezo kabla uteuzi wa Ramovic, ambako pia hali ya soka la Tanzania ingawa lina vipaji linakabiliwa na changamoto za kiuchumi, miundombinu na uratibu mzuri wa masuala ya kimipira. Yanga ilikuwa na hitaji la kocha atakayekuja na mikakati mpya ya kukabiliana na changamoto hizi na kuwasaidia wachezaji wao kuzidi kuonyesha kiwango cha juu zaidi. Ramovic amekuja katika mazingira hayo akiwa na falsafa ya kujenga timu yenye umoja ambayo pia inajua kukimbia na kudhibiti mpira kwa ustadi kabisa, ambako katika muktadha wa Yanga hii ni sawa na kusema kuwa Ramovic alikubaliana na changamoto za kubadili mtindo wa soka wa zamani na kuleta mapinduzi katika jinsi timu inavyocheza, ambako mabadiliko haya pia yalikuwa muhimu kwa ajili ya kujenga timu imara na ushindani, sio tu ndani ya ligi bali pia kwenye michuano ya kimataifa zaidi, hasa CAF Champions League. Sead Ramovic pia anajulikana kwa kuwa na uwezo wa kudumisha uhusiano mzuri na wachezaji wake. Uhusiano huu pia ni muhimu kwa mchezaji kuweza kuonyesha kiwango bora na kuwa na morali ya juu, ambako pia mchezaji anapokuwa na uhusiano mzuri na kocha anakuwa na msukumo wa kujituma zaidi uwanjani na pia anakuwa anajivunia kuwa sehemu ya mabadiliko yanayotolewa na kocha huyo. Ramovic anazingatia sana maendeleo ya mchezaji binafsi, akiwafundisha na kuwaongoza kwenye michakato ya kiufundi na kiakili, na pia ni mtu ambaye anapenda sana kusisitiza ya kuwa wachezaji wawe na nidhamu ya juu, lakini pia wawe na uwezo wa kuonyesha ubunifu wakiwa uwanjani. Matarajio pia, mashabiki wa Yanga bado wana matumaini makubwa sana kuhusu kocha Ramovic ambaye pia bado mbeleni ana kibarua kizito zaidi, hasa ligi ya mabingwa mnamo Novemba 26 ya mwaka huu. Mashabiki wa Yanga wanatarajia kuona mabadiliko ya haraka na mafanikio chini ya uongozi wa Ramovic, kwani pia wanatarajia kuwa na timu inayoshambulia kwa nguvu, inajivunia kumiliki mpira na inatekeleza mashambulizi kwa ustadi. Wengi pia wanatarajia kuona mabadiliko katika mbinu za mazoezi ambapo wachezaji watajivunia kiwango cha juu cha mazoezi na kujituma.
Kwa upande mwingine pia mashabiki wa Yanga wanahitaji kuona ufanisi wa haraka, hasa kutokana na ukweli kwamba Yanga imekuwa na historia nzuri ya kushinda kombe la ligi na michuano mingine na uteuzi wa Ramovic, ambako pia hii pia inadhihirisha kuwa uteuzi wa Ramovic huenda ukatoa matumaini mapya, lakini pia utaleta shinikizo kubwa la kuhakikisha mafanikio hayo yanapatikana haraka. Hii ni kutokana na ukweli ya kwamba Yanga pia ina historia ya ushindani mkubwa na mashabiki wao wanatarajia kuona timu ikifanya vizuri si tu ndani ya ligi bali pia kwenye michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa ambako Yanga itaanza rasmi kuchuana katika ligi hiyo katika hatua makundi mnamo Novemba 26 ya mwaka huu 2024. Hivyo pia mashabiki na wadau mbalimbali wa soka bado wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kocha huyu pia atakuwa amekileta au atadhihirisha kwa timu hiyo ya Yanga mbele za mashabiki na wadau mbalimbali wa soka, ili pia kuhakikisha kwamba timu hiyo inabaki kwenye ubora ambao ilikuwa nao tangu muda mrefu. Kwa takriban misimu mitatu sasa, timu hiyo imekuwa bora zaidi.